Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa habari zetu ambapo mtu mmoja ameripotiwa kuuawa kwa kuchomwa na visu na watu wasiojulikana katika maeneo ya Fuoni Chunga, Zanzibar. Akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Hassan Nasir Ali anaeleza zaidi.
Musa Salumu Omari ana miaka 21, mshirazi wa Fuoni Chunga, ameshambuliwa na watu wasiojulikana kwa kumchoma kisu cha kifuani mara mbili, na bahati mbaya akawa amefariki dunia baada ya kupelekwa hospitalini. Jeshi la polisi kwa liliwahi kuzungumza naye kwa kiwango fulani, alisema ni watu wawili ambao yeye hakuwafahamu. Haya alizungumza kabla hajakata roho. Upelelezi umeanza, tumeanza kukamata washtakiwa, watuhumiwa. Tunaangalia mustakabali wa kesi yenyewe. Tunawashukuru wananchi wa Fuoni Chunga, wametupa information nyingi na tunaendelea kuzifuatilia.
Pia katika matukio mbalimbali ya wiki, Kamanda Nasir ametaja kutokea kwa ajali ya moto katika maeneo ya Mwera ambapo nyumba ya Bwana Mohamed Said imeungua moto na kuteketeza mali zenye thamani ya zaidi ya milioni 5.
Ni taarifa ya moto tarehe 23 mwezi wa 3 2018 saa 9 jioni huku Mwera, nyumba ya Mohamed Said Ali miaka 42, Mwafrika wa Mwera, imeungua moto na kuunguza vitu mbalimbali ndani ya nyumba hiyo. Chanzo cha moto hakijulikana, lakini uchunguzi wa awali tu umegundua kwamba thamani ya mali iliyopotea inakaribia milioni 5. Lakini baadaye kishatulia mwenye bahati nzuri hakuna kifo kilotokea wala athari kwa binadamu.
Watazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kufuatilia habari zetu kupitia YouTube channel yetu na kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram at KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.